Tuna haya ya kusema katika siku ya leo. Kabla ya yote nizungumze maneno mawili. Moja, sikushangazwa sana, lakini kidogo nimekuwa mnyonge juu ya hilo ambalo nililolisikia. Na kama binadamu naweza kushauri, inawezekana ushauri ukasaidia. Kukimbia tatizo sio kutatua tatizo. Ni vizuri tukajua namna gani ya kufanya au namna gani ya kuliendea tatizo ili tuweze kufikia kwenye lengo ambalo watu wanakusudia. Dada mmoja kutoka Singida ameniambia, T.R.Msigwa, ndugu yangu anaachika kwa sababu ya mistari miwili. Anasema mkewe akimshutumu sana mumewe kutokana na tabia ya kukuta message kwenye simu za kimapenzi, imefikia sasa mkewe ni mjamzito na anatakiwa aende kupima. Kawaida ya siku hizi wakubwa wanaamrisha mke na mwenzako muende mkapime ili ijulikane afya zenu zikoje. Bahati mbaya au nzuri, mwanaume akaonekana mzima ambaye alikuwa anashutumiwa, lakini bahati mbaya au nzuri kwa lugha nyingine, mke akaonekana si mzima, ni mgonjwa, mistari miwili. Mwanaume anasema ulikuwa unaniita muhuni, sasa nani kaambukizwa? Kwa hiyo ninakuacha kwa sababu wewe ni mgonjwa. Hapa ndiyo kwenye nukta yangu ya leo, au nukta yangu ya kwanza katika siku ya leo. Tusiwe watu wa kuweza kutoa maamuzi ya haraka kwa sababu mwenza wako au mwenzio amekutana na changamoto. Kama unajua nini maana ya ndoa, ni vizuri zaidi ukabeba mzigo wa mwenzako, ukamfariji na ukamvusha kwenye sehemu ambayo yeye mwenyewe hawezi kuivuka kwa amani na utulivu. Maneno yale ya kuambiwa mtu positive huwa yanavuruga sana mwelekeo wa mtu. Mpaka uje ulikubali au ulipokee, inaweza ikakuchukua muda. Kuna baadhi Mungu kawajalia, anapoambiwa hashtuki, anaona ni kitu cha kawaida, na ni wachache mno. Walio wengi wana ndoa zinatetereka, mahusiano yanatetereka, lakini wanahamaki zaidi, na huenda mawazo yanapelekea kukatisha safari ya maisha yao, na hatimaye wanakuwa ni watu hawapo katika dunia. Kwa hiyo ushauri wangu ni vizuri ukapokea changamoto na ukajifunza namna gani ya kukabiliana na changamoto kuliko kukimbilia kutoa maamuzi ya kuachana na yule ambaye uliokuwa naye katika safari yako ya maisha. Si jambo zuri hata kidogo. Nikaona katika mazungumzo yangu ya leo ni vyema niligusie hili ili tuweze kushauri au kusaidia mahusiano yaendelee kuwepo, tuendelee kutafuta changamoto, namna gani tunaondoa changamoto na maisha yaendelee. Hili ndio jambo ambalo kwenye mazungumzo yangu ya leo nimeamua kulizungumza. Lakini nukta ya pili katika siku yangu ya leo nilisema kutokana na desturi yangu au shughuli zangu kuna watu wanne. Mmoja siweki manani sana kwa sababu najua changamoto inayomkabili kwa ufasaha zaidi, lakini watatu nilikuwa nawafuatilia, na wawili ni mabinti au ni wasichana kwa lugha nyingine, au ni wanawake kwa lugha nyingine. Mmoja yuko Mara, wapi yuko nitalikumbuka baadaye sehemu alipo, Mara nafikiri, lakini mwingine yupo Tanga, na mwingine ni mwanaume yuko Dar es Salaam. Kwanza nitoe shukrani zangu za dhati kwa huyu mtu ambaye yuko Dar es Salaam. Watu wa namna hii ndio wamenifanya nifikie hapa nilipo leo. Na sifa ya askari yoyote ni kutokata tamaa. Labda yule askari asiokuwa na sifa za kiaskari, Mpiganaji yoyote, mpambanaji yoyote huwa hakati tamaa kwa changamoto zinazojitokeza mbele ya sura yake kwenye safari ya mapambano. Amenipa ushirikiano wa kutosha kila ninapomwita hasiti kufika na anafika, na tunachukua hatua zote zile ambazo zinastahiki kuchukuliwa ili tuweze kuona hali ikoje. Kipindi cha nyuma alikuwa mambo yake yanakwenda vizuri, ghafla yakawa sio vizuri. Kwa uzoefu wangu, sina hakika na mtu yuko Tanga au yuko Arusha au yuko wapi, sina uhakika zaidi, lakini ninachoweza kusema, ukiwa unacheza time za kutumia dawa kutoka hapo inakuwa ni ngumu zaidi. Lakini kila kukicha tulikuwa tunajaribu kutafuta, na nikaweka kipimo chake namba maalum ambayo nikiwa naizungumza ili watu waendelee kufuatilia nini cha kufanya. Ni namba 3. Na bahati nzuri leo tumepima mara mbili. Tulitumia komamanga kwa kiwango fulani ikashindikana, na yeye akapata hali sio nzuri, akatapika. Nikamwambia pumzika, tukamrudisha tena kwenye komamanga. Kupima ule wekundu au ile alama inayothibitisha ule mstari wa positive, hilo limeondoka kwa muda wa dakika 30 ambazo alizopumzika wakati namwambia asubiri. Kwa hiyo nimemwelekeza, na nitumie fursa hii kuelekeza watu wawili. Huyu wa Tanga nimemwomba tukutane, lakini maskini ya Mungu kazi inamzonga na inakuwa ngumu yeye na mimi kukutana kutokana na nafasi yake kuwa hafifu. Lakini mtu wa Mara vile vile siwezi kukutana naye kwa sababu sijui naye mazingira yake iko wapi, lakini presha yake kubwa ilikuwa ni kutaka kuolewa. Kwa ni mshauri nitafurahi zaidi kama atazingatia ushauri wangu. Awasiliane na mimi ili tuweze kumtumia hicho nilichokitengeneza, lakini atafute makomamanga 10, apate unga wake, achanganye na hiyo kitu akinywa, na majibu mazuri, na kitandawili hicho kitakuwa kimeondoka. Kwa hiyo ni vyema ni hawa wawili, lakini vile vile rafiki yangu ambaye yuko Uganda sijakusahau, naamini kesho au kesho kutwa tunaweza kupata suluhisho, aidha kwa kukusaidia ili uweze kutimiza ndoto yako na maisha mengine yaendelee. Huyu historia yake inaumiza zaidi. Kaisha vaa shela, anaambiwa wewe inalazimika upime, na kupima anagundulika positive. Maana watu wote wana sherehe ya harusi, kesho mtu harusi inakufa na anagundulika kuwa yeye ni positive. Kwa hiyo nina kila sababu ya kumsaidia ili apate furaha katika maisha yake, aondoe ule huzuni na ile fedheha iliyozonga katika familia na watu wa karibu, na hatimaye kukosa mume. Niko naye makini sana kwa sababu yuko mbali ya taifa letu, lakini kiroho niko naye pamoja kuhakikisha anakuwa yuko salama na maisha yake yanaendelea. Na wenzetu Waganda, wa Kenya wengi wanakwenda sana katika mataifa ya Kiarabu kutafuta riziki zao au kutafuta ajira ili wakidhi maisha yao. Kwa hiyo ninakukumbuka, usifikiri sikukumbuki, ni kuzongwa na mambo, lakini naamini Mungu akinipa uhai kesho au kesho kutwa nikipata nafasi nitamalizana na wewe. Lakini kuna nukta nyingine kutoka katika taifa la Uingereza. Kuna dada mmoja ananiambia, bwana, mimi natumia dawa vizuri, naishi Uingereza, lakini changamoto nilokuwa nayo nina mistari miwili, lakini naambiwa virus hakuna, hawaonekani, lakini kinachonikera mimi ni mistari miwili. Ameuliza maswali mengi katika ujumbe wake alionitumia leo kutoka katika taifa hilo. Ananiambia, kaka, ninachotaka ni yule neno positive liondoke. Najua kweli virus wanaonekana hawapo, lakini neno positive limesha nikifu, silitaki kulisikia, na nimemwambia nikipata nafasi nitajibu. Kwa hiyo nitakujibu swali moja leo, lakini tarehe 12 Mungu akitupa nafasi na uhai tutaweza kutoa ufafanuzi wa kina kwa kile ambacho umeniuliza. Kuna lugha huwa nazizungumza na bahati nzuri wagonjwa wananithibitishia Kuwa tunafanywa kama miradi, tunafanywa hivi. Mwingine kaniletea karanga leo, kazipokea, kaniambia, Msigwa, karanga zako hizo ambazo unatuambia tunapewa. Sasa sitaki kuzungumza sana huko kwa sababu sio kila neno linasemwa, hapana. Wakubwa hawa wanasema yeye swali lake hasa ni kipimo gani kinachodhihirisha kuwa niko salama iwapo nikitumia dawa yako na ni kwa muda gani? Nitajibu swali moja au mawili, lakini siku ya Alhamisi ni siku ya tarehe 12, Mungu akinipa nafasi ya kutosha, nitakuwa takriban na masaa mawili au saa moja na nusu kwa kutoa ufafanuzi wa maswali mengi nitakayoulizwa na wadau mbalimbali ambao wao wanataka kujua kutoka kwa T.R Msigwa kutokana na yale ambayo wanayauliza. Walioko duniani, kama alivyosema mwanasiasa mmoja, sasa sisi sijui kama tuko wahera au kama alivyosema Putin, Afrika ni kaburi, wanakwenda kutibiwa Ulaya, wanakuja kuzikwa kwao. Inawezekana, lakini Afrika ni nchi kama nchi zingine na tupo duniani, hatupo nje ya dunia. Lakini wazungu ambao wametengeneza mifumo hii ambayo ina nguvu na wanahakikisha inaenea katika dunia kutokana na nguvu zao na kipato chao, vipimo wametengeneza viko kadhaa, lakini maarufu ndo hiyo PCR, maarufu ndo hiyo viral load, maarufu na hivi vipimo vingine ambavyo vinatoa ishara kwa mtu huyu ni positive au negative. Mimi sina ugomvi na kipimo chochote kile, sina ugomvi kabisa, kwa sababu sikutengeneza mimi kipimo. Kwa nini nikichukie kitu ambacho mimi sikukitengeneza, na aliyokitengeneza alikuwa na mawazo yake, ana malengo yake, ana malengo yake, ana makusudio yake katika safari ya maisha yake. Mimi mushkeli wangu au shida yangu ni moja tu. Kwa nini utengeneze kitu ambacho hakiko sawasawa? Hiyo ndo shida yangu. Na kwa nini kuna kitu kiko sawasawa? Usitumie kitu ambacho kiko sawa ukatumia kitu ambacho hakiko sawa. Haingii akilini hata kidogo. Maji yasome tarehe yake, expiry date yake, kipimo kisome expiry date yake, boksi isome expiry date yake, pamba isome expiry date yake. Kwa akili ya kawaida haingii akilini. Kama kuna mtu ana ufahamu madhubuti, haingii akilini. Unaweza ukajenga hoja zisizokuwa na kichwa la miguu ukasema mimi nimegundulika positive kwenye kipimo hicho. Hili ndo tatizo la kutojua unachofanya. Ukijua unachofanya utataka kujua kila unachofanyiwa kina ukweli kiasi gani, kina uhalali kwako kiasi gani, ili usiwe na mashaka na kile unachopata. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, kama unaendesha gari au unatoa ishara, make zile hivi vipimo vinaonesha ishara kuwa wewe sasa ndani ya damu yako kuna kitu fulani ambacho si cha kawaida. Ndio maana wenye upeo mpana wa kutafakari wakaamua kutizama ni kitu gani hicho. Ndio maana wakatengeneza mashine ya viral load kutizama ni mzigo kiasi gani uliokuwa ndani ya damu. Na kila kukicha watu wanazidi kupanua wigo wa fikra na kutengeneza vitu ambavyo vitaeleza kwa ufasaha kitu gani. Lakini kitu muhimu, waliweka kipimo hichi kufanya dawa iliyokuwa ndani ya kipimo iweze kupata hisia kuwa mtu huyu, je, damu yake iko salama au haiko salama. Wa Afrika tungekuwa tunajitambua, tungekuwa si akili kuambiwa, tungeanza utafiti hapa. Kisichokuwa salama ni ishara yake ni hii mistari, ni hizi alama zinazosema HIV au ni kitu gani. Ndio maana ninampongeza huyu kijana ambaye tunakutana naye, ambao nimempa jina namba 3, kwa moyo wake wa kunifata kuendelea kutafuta tatizo ni nini, kwa sababu damu yake inatoa taarifa tofauti tofauti kila unapopima. Lakini kuna wakati mstari unakuwa strong, unaweza ukatengeneza hoja zingine, lakini kwangu mimi ilikuwa inaniumiza kichwa, ni kwa nini hatupati suluhisho la kutosha kwa mtu wa namna hii au watu wa namna hii. Lakini vile vile unapotaka kutatua tatizo, unajaribu aina A imeshindwa, unajaribu aina B mpaka unapofikia sehemu umepata jawabu, lakini msingi wake ni 4A9.
Ni namna gani sasa unarekebisha matumizi kwa kutumia vifaa vingine au matunda mengine kwa lugha nyingine, au vitu vingine ambavyo vinashabihiana na mwili wa mwanadamu. Vikikubaliana unapata jawabu. Ndio maana nimesema kwa dakika 30 ule mstari kuondoka ule wingu wa wekundu na kubaki kaki iliyokuwa wazi kwa vipimo vitatu, tafsiri yake tunaweza kuwa na suluhisho la kudumu juu ya jambo hili, kwa sababu tumeongeza kitu ambacho kitakwenda kuendelea kusafisha zaidi damu ya muhusika ili tupate jawabu zuri kutokana na kile tunachokifanya. Kwa hiyo dada yangu wa Uingereza, swali lako ni zuri sana, lakini kwa uwezo wangu au kwa uelewa wangu ninaweza kulijibu takriban kwa muda wa dakika 60 au saa 1.5, kwa sababu lina upana zaidi, lazima ulichambue kwa upana zaidi. Nitajitahidi tarehe 12 nianze nalo, nilieleze kwa kina ili uweze kuridhika au uweze kutosheka na swali ambalo wewe umeniuliza na maswali mengine ambayo nitaendelea kuyatolea ufafanuzi. Kwa hii ilikuwa ni nukta yangu ya pili, lakini nukta yangu ya tatu, nalaumiwa sana kwa kutokupokea simu kwa wakati. Hili ningependa kulitolea ufafanuzi wa kina kidogo. Kwa mfano, mimi nina watu ambao wananitafuta kutoka katika taifa la Uganda. Nina watu wanaonitafuta kutoka katika taifa la Kenya. Kuna watu wanaonitafuta kutoka katika taifa la Burundi, Rwanda, Congo, DRC. Wengine wananiambia T.R.Msigwa, tunataka tukuone kabisa, kwa sababu watu wana mbinu nyingi, wanaweza wakatumia namba yako kuliko wewe mwenyewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo watu wanaendelea kila kukicha kuongezeka kutokana na yale tunayoyafanya, yanawafanya watu wajenge imani kubwa na mimi na waendelee kunitafuta ili niweze kuwapa suluhisho au niweze kuwashauri kutokana na kile ambacho mimi nasema bila shaka yoyote kuwa nina uwezo nacho mkubwa mno. Kuna baadhi ya watu anaweza akakaa wiki mbili asipati mafanikio akakata tamaa. Huyu simzungumzii, manake uwezo wake wa kuelewa ni mdogo na huenda hajui anachofanya ni kitu gani. Lakini asilimia kubwa wale watu ambao tunaulizana, ndio maana tukaweza kutengeneza hata vitu ambavyo vinaweza vikazalisha damu kwa wingi katika mwili wa mwanadamu na mambo yake yakaenda vizuri, au kubadilisha mfumo wa damu. Ni kwa sababu mtu anakuambia T.R.Msigwa, tuko hapa, tunaondokaje hapa? Kwa hiyo inawezekana ukanipigia simu nikawa natoa ufafanuzi kwenye simu nyingine kwa mtu mwingine aliyokuwa kwenye taifa lingine. Kwa hiyo inawezekana wakati huo unapiga hunipati, unalalamika au unakasirika, kwa nini T.R.Msigwa hanipokelee simu yangu? Kwa nini hanielezi? Ndio maana tuliamua kwa dhati kabisa kuandika kwa lugha zote. Tulikuwa tumeandika Kiswahili, lakini sasa imetulazimu tuandike Kiarabu, imetulazimu kuandika Kiingereza, imetulazimu kuandika lugha yetu ili kukurahisishia. Kama hujanipata ni vizuri ukatumia maelekezo yale ambayo yapo katika sehemu husika. Ndio maana tunasoma na kujaribu pale tunapokosea, walimu wa Kiswahili wanatusaidia zaidi ili Mswahili mwenzetu aweze kujua vizuri na watu wa makabila mengine au mataifa mengine, ili waweze kutumia dawa kwa ufanisi. Lakini itapendeza zaidi kama utaendelea kunikera au kunitafuta ili uweze kujua unavyotumia ni sahihi zaidi au sio sahihi. Nimefarijika sana na dada mmoja kutoka Arusha, kanitafuta zaidi ya mara tatu. Lengo la kunitafuta ni kutaka uthibitisho, je, anavyotumia anatumia sawasawa au hatumii sawasawa? Na hili ni jambo zuri la yeye hata kujenga maswali ya kuniuliza, T.R.Msigwa, nimefata matumizi kama ulivyoeleza, mbona sijapona kwa muda ninaotaka? Hii inanisaidia mimi kuendelea kupanua wigo wa fikra, ni namna gani naigeuza 4A9 ili tufikie katika lengo ambalo wewe unalitaka na sisi tunalitaka, kwa sababu tumesema wazi kuishi bila mistari kana.
Kwa hiyo ningetoa wito kwa wale watu ambao wanauliza baadhi ya watu waliokuwa karibu yangu, jambo hili bado liko kwenye mikono ya T.R Msigwa, na nisishangaliki au mtu asinishangai kwa hili. Natoa mfano hata wakati RPF inakamata katika taifa lao la Rwanda, waziri wa ulinzi alikuwa Paul Kagame, waziri wa fedha alikuwa Paul Kagame. Zile sehemu zote nyeti alizishika mwenyewe mpaka pale alipoona kila kitu kiko sawa, ndio alipoamua kuachia nafasi zingine. Kwa hiyo kuna ulazima mkubwa sasa hivi, kwa sababu kwanza wazungu wametufundisha au wamewafundisha ndugu zetu kuwa hawana suluhisho. Ndio maana kila kukicha tumepata uhuru, lakini kila kukicha tunaomba, kila kukicha tunakopa. Maana yake elimu tuliokuwa nayo bado haiwezi kutukwamua kwa pale tulipo. Kwa hiyo bado tunapigwa vita. Unathibitisha kitu kwa uelewa, kwa ufanisi, kwa kutumia vipimo hivyo, lakini mtu anakuambia haiwezekani na sitaki. Sasa unajiuliza huyu mtu, lakini inakuja dawa, kuna dawa nazo naogopa kuzionyesha kwenye kamera, lakini zilivyowekwa na zilivyo hauoni tabu, lakini zinapata nafasi, zinatumika na anayetumia ni ndugu yako Mwafrika mwenzako. Kwako hiyo sio tatizo, kwa sababu katengeneza mtoto kutoka London, katengeneza mtoto kutoka Marekani, na wewe mahaba yako ni mtu kutoka katika taifa la Amerika au kutoka taifa la Uingereza au China na kadhalika. Siku moja nilikuwa jirani zetu hawa ndugu zetu wa damu kuvuka bahari nilikwenda kuongea na bwana mkubwa mmoja, anasema bwana, mimi sitaki dawa zozote zile, dawa zozote zitoke China. Huyu ni Mswahili, yuko katika taifa lake. Sasa maana yake anaimarisha uchumi wa China, anaua uchumi wake. Ndio tafsiri yake. Unapokataa dawa ya kwenu ambayo ipo, uipi nafasi pana, unaipa nafasi ya China, maana yake unaboresha uchumi wa taifa lile, unaua uchumi wako. Kwa hiyo ni uzezeta uliowajaa baadhi ya wasomi wengi katika bara la Afrika. Ndio maana tuko hapa tulipo leo. PCR inasema virus hamna, viral load inasema virus hamna, mstari mmoja hauonekani, unasema hichi kitu hakiwezekani, kwa sababu hichi kitu kakifanya Mswahili au Mwafrika mwenzako, unasema hakiwezekani. Lakini kitu hicho angekisema mtoto kutoka London, ungefurahia na ungeanza kusema dawa imepatikana, imefanyiwa tafiti kisayansi. Hizi karanga ambazo kaniletea dada yangu hapa kutoka huko alipopewa, wewe unajua ni walifanyiwa tafiti watu gani, na tafiti yake umeisoma, umekubali madhara yake au faida yake ipi? Lakini ndugu zetu wanapewa na kula, na bila shaka yoyote ile. Leo nilikuwa naongea na bwana mkubwa mmoja hapa, ananiambia yeye aliniona mimi kwenye YouTube, changamoto ambayo yeye anaiona wakati anatumia karanga, alikuwa hata akikoga maji ni kama vile mwili uliokauka kwa kutumia karanga na kuchoka na yuko taabani. Lakini aliyotumia 4A9 wiki mbili, akikoga anahisi sasa anakoga maji ambayo yanaufanya mwili wake kuwa mzuri zaidi. Lakini kitu kikubwa ambacho alikisema, ambayo nimefanya ni nukuu maneno yake, kuna ulazima sasa wa kuendelea kuielimisha jamii ili ione kuwa asili yetu inaweza ikawa na suluhisho. Wazungu wametumia propaganda kubwa na nguvu kubwa sana kuwafanya Waafrika watupe asili yao. Mimi huwa naipongeza sana Wizara ya Afya, hata kama inavyokwenda ndivyo, lakini huwa naipongeza sana kitendo cha kutambua au kitendo cha kusajili. Ni hatua moja nzuri zaidi ya kubadilisha mtazamo wa baadhi ya watu. Leo ukitizama YouTube ya T.R Msigwa, lazima kama una akili madhubuti au matumizi yako ya akili ni sahihi, lazima ukubaliane na T.R Msigwa, kwa sababu ni kitu kiko wazi na hakuna ubabaishaji juu ya jambo hilo. Ndio maana nasema inawezekana, na hili nimesema kwa viongozi wengi tu wanaoniita na tunakutana nao, na wapa ushahidi. Sisemi kwa maneno yangu, hapana. Ukasuku ni kusema hakuna dawa, ni ukasuku. Sema ukasuku akisema mtu mwenye mamlaka hakuna tatizo lolote, kwa sababu yeye ana mamlaka fulani. Lakini akisema mtu hana mamlaka, anaonekana ni mtu wa ajabu. Hili ndio tatizo kubwa. Lakini kinachonisaidia hata ninapokutana nao wanakosa nguvu, kwa sababu huwa nawapa vyeti vya maabara zao ambao watu wamekwenda kupima, wanapata ushahidi kuwa mtu huyu alikuwa positive, sasa yupo negative.
Kwa hiyo inabaki ni ile choyo na ule wivu, labda kuhofu tukisema wakubwa watakasirika, na sisi tunaishi kwa sababu ya msaada wa wakubwa, kwa sababu akili zetu zimeshindwa kutunasua hapa tulipo. Ndio changamoto iliyokuwepo katika nchi nyingi za bara la Afrika. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuyasema haya katika muda huu, na ni desturi yetu kwa kweli, kila tunapopata fursa tunazungumza machache kwa dhamira ya kushauriana, ya kuelekezana, lakini kuwaambia Waafrika wenzetu njia pekee ni kutumia mali asili yetu. Ukitaka ulione hilo au ulijue hilo, nenda moja kwa moja, andika kwenye YouTube kuishi bila VVU inawezekana. Utasikia watu tofauti tofauti wakieleza namna gani wanaondokana na changamoto na vipimo vyao vinajieleza wazi kabisa. Na kama una swali lolote, milango iko wazi. Ukitumia 0752819047 utanipata moja kwa moja na tutaweza kushirikiana juu ya hilo ambalo unataka wewe nami tushirikiane. Lakini kesho ni siku muhimu sana kwangu. Kesho ndio siku ambaye mama yangu ambaye aliondoka duniani, ilikuwa ni siku ya kesho tarehe 6 alfajiri. Lakini kesho hiyo hiyo ndio siku ambayo binti yangu ambaye nilimpa jina la mama yangu alizaliwa siku hiyo hiyo alfajiri. Kwa hiyo ni siku yenye historia kwangu, lakini ni siku yenye matumaini na faraja kwa kumpata binti ambaye ana jina lile lile la mamangu. Mungu amjalie na ampe uwezo mzuri katika harakati za maisha yake na makuzi yake na masomo yake. Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuyasema haya, lakini vile vile tarehe 18 nitawasili Dodoma alfajiri, Mungu akipenda, na nitazungumza na marafiki na jamaa Dodoma alfajiri na tarehe 19. Baada ya hapo tutaangalia nini cha kufanya. Kama tutakuwa tuna nafasi tunaweza kuwasili tena Tabora na tutazungumza tutawasili lini. Kukitembelea mitandao yetu ya kijamii itaeleza T.R.Msigwa atakuwa wapi. Lakini hii ni fursa wa wale watu wa mikoani, wanaweza wakatumia fursa hiyo kuja kuniuliza, na wanaweza wakatumia fursa hiyo tukakaa tukapima. Kikubwa zaidi ni wapongeze wote wanaoniombea kutokana na harakati hizi, wananiombea, lakini na mimi nawashukuru kwa sababu wananitafuta, akili yangu inazidi kupanuka, lakini vile vile naona 4A9 ndio suluhisho kutokana na changamoto zinakuta watu kwenye moyo, kwenye kansa, kwenye sukari na kadhalika. Watu wanapata mafanikio, watu wanafurahi, watu wanazidi kuniombea dua. Mungu ibariki Afrika. T.R.Msigwa.